Urais kwa mwaka ule wa 2020.
Marehemu
Amekuja hapa kwa ajili ya kumuaga mpendwa wetu.
Tunawashukuru sana kwa kuja kufuta machozi ndugu jamaa, marafiki na Watanzania wote kwa ujumla kwa kuondokewa na ndugu Membe. Tunashukuru sana.
Mtazamaji, huyo ambaye anawasili sasa hivi ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Naona pale amepokelewa na Waziri wa Habari Nape Nnauye. Naona pale ndiye anasaini kitabu cha kumbukumbu kama ambavyo unaweza kuona mtazamaji. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anatoa heshima zake za mwisho kwa kusaini kitabu kile cha kumbukumbu kama ambavyo unaweza kuona. Waziri Mkuu ni miongoni mwa viongozi ambao wamefika hapa kwa ajili ya kumuaga mpendwa wetu Bernard Kamillius Membe. Na nikukumbushe tu kwamba zoezi hili la kuagwa katika viwanja hivi vya Karimjee litaongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Mtazamaji, ni matangazo haya ya moja kwa moja kutoka hapa viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam, ambapo viongozi mbalimbali wamepata fursa ya kufika hapa katika viwanja hivi vya Karimjee. Na muda mfupi kutoka sasa aliwasili Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, na hapo anasalimiana na viongozi mbalimbali ambao wamepata fursa ya kufika katika ukumbi huu, katika uwanja huu wa Karimjee jijini Dar es Salaam. Ni Waziri Mkuu huyo Kassim Majaliwa Majaliwa anasalimiana na viongozi mbalimbali ambao wamefika katika uwanja huu wa Karimjee jijini Dar es Salaam. Naona pale ameongozana na Waziri wa Mambo ya Nje Dr. Stergomena Tax, na tayari ameweza kuketi kwa ajili ya kusubiria kuanza kwa zoezi zima la kumuaga mpendwa wetu aliyekuwa Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Bernard Kamillius Membe.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.